Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu abariki sana na Mungu awatende yaliyo mema. Leo nataka nifundishe neno la Bwana na ninajua Mungu wa mbinguni atatubariki sana na atatutenda yaliyo mema. Leo ninataka kuongea kuhusu maroho ile inafinyiliaga mwanadamu. Kuna maroho inafinyilia mwanadamu na maandiko inaita mapepo. Maandiko inaita ile maroho mapepo. Kuna mtu leo pengine hiyo possession uko hapo kwa sababu ya pepo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine hiyo kilio unalia, unalia kwa sababu ya pepo fulani. Kuna mtu ni mgonjwa na ule ugonjwa imekosa madawa, umetembea kila mahali hujapona, umetumwa huku ukatumwa kule ukatumwa kwingine, na bado ile shida haijaisha. Hiyo inamaanisha kuna pepo inafanya uwe na huo ugonjwa. Na leo ninataka niongee na mtu, na yule mtu nitaongea na yeye akubali kama kuna pepo imemfinyilia, hiyo pepo itoke. Kwa sababu kitu moja ningetaka nikuambie leo, pepo ikiwa ndani ya mtu, hiyo pepo unless wewe mwenyewe ukubali itoke, haiwezi ikatoka.
Ndio. Aha.
Pepo inaweza ikakemewa, pepo inaweza ikakemewa iondoke, lakini hiyo pepo ukitaka iondoke ndani yako lazima ukubali, ukubaliane na mwenye anaikemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo ninataka tukubaliane katika jina la Yesu. Ambia jirani leo nataka tukubaliane. Ambia jirani leo nataka tukubaliane. Ile mapepo imetukalia ituondokee.
Aha.
Hebu angalia jirani yako mwambie inawezekana kuna pepo imekukalia.
Inawezekana. Kuna pepo imekukalia.
We muangalie macho kwa macho, mwambie inawezekana kuna pepo fulani imekukalia, na hiyo pepo tunataka tukubaliane leo iondoke kwa jina la Yesu.
Inaweza. Kuna pepo fulani imekukalia. Hey. Aha. Hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Luka 8 mstari wa kwanza. Luka 8.
Tunasoma kitabu ya Luka 8 mstari wa kwanza.
Aha.
Maandiko inasema hivi: Ikawa baada ya hayo,
Inasema aje? Ikawa baada ya hayo
Yesu alikuwa akizunguka zunguka
Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji Bwana Yesu asifiwe.
katika miji na vijiji. Amen.
Leo ninataka tuongee na wewe. Leo nataka tuongee. Leo sitaki mambo ya kupanda kwa viti ama nini.
Ehe.
Kwa sababu pepo ndio itoke lazima tuwe serious.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema siku moja kama ya leo Yesu akatoka pamoja na mitume akaingia kwa vijiji na miji akaanza kuhubiri habari njema.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kuna kitu moja ninataka tuelewane.
Ehe.
Shida yetu haiko hapa Kenol.
Yes.
Shida yako haiko mahali unafanyia biashara.
Ndio.
Shida yako iko mahali ulitoka. Watu wengi wanateseka, watu wengi wamefuatwa na mapepo ya kwao nyumbani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu tusipoachilia Neema ya Bwana itembee kwa vijiji.
Ehe. Ehe.
Wapendwa, kuna mambo hatutaiona hata tukiabiriwa.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mapepo ingine isipoondoka, kuna mambo hautaona. Soma pastor.
Ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo,
Yesu alikuwa akizunguka zunguka
Yesu alikuwa akizunguka zunguka
katika miji na vijiji,
katika miji na vijiji, akihubiri habari njema na kutangazia watu habari njema ya ufalme wa Mungu.
akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale 12
Na wale mitume 12 walikuwa pamoja na Yesu,
walikuwa pamoja naye, pia na wanawake kadha wa kadha
pia wanawake kadha wa kadha
ambao walikuwa na
ambao walikuwa na
mapepo wabaya
mapepo wabaya
na magonjwa wakaponywa.
na magonjwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuelewane. Maandiko inasema Yesu alikuwa anazunguka zunguka kwa miji.
Ndio.
Hivyo ni kusema alitembea kwetu, akatembea kwa Kinyua, akatembea kwa yule mwingine.
Ehe. Ehe. Ndio.
Alikuwa anatembea pamoja na mitume. Maandiko inasema wakati alikuwa anatembea, alikuwa anaongea neno la Bwana.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaongea, anahubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Ambia jirani kuna habari njema.
Habari njema.
Ambia jirani kuna habari njema.
Kuna habari njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wakati alikuwa anahubiri kuna wadada kadha wa kadha. Ambia jirani kadha wa kadha
Kadha wa kadha
walikuwa na mapepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa na mapepo wabaya na wengine magonjwa. Leo kuna kitu nataka tukubaliane wapendwa. Inaweza onekana tuko sawa, inaweza onekana uko sawa, lakini hauko sawa.
Ehe.
Lakini siko sawa.
Ehe.
Maandiko inasema hawa wanawake walikuwa wanafuata Yesu, lakini Bible inasema walikuwa na mapepo wabaya.
Jesus.
Wakiwa kanisani wako sawa, lakini wakifika vijijini kule Yesu ameenda, mapepo inaapia.
Inasema na wanawake kadha wa kadha
Na wanawake kadha wa kadha
ambao walikuwa na pepo wabaya
walikuwa na pepo wabaya
na magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka uandaline hapo. Kuna mtu akiwa hapa kanisani ako sawa, akisikia neno anasikia nimeenda kubarikiwa.
Aha. Ndio.
Unasikia neno, unasikia hiyo neno limeenda kunifungua. Lakini Bible inasema wakati Yesu alitembea vijiji ya wale akina dada, hapo ndipo mapepo ilionekania.
Ehe. Ehe.
Mapepo wabaya. Inua mkono wako, sema ile mapepo baya.
Chi. Ile wa mapepo wabaya.
Sema mapepo mabaya ya nyumbani.
Mapepo wabaya. Hey.
Sema mapepo mabaya.
Mapepo wabaya.
Ah, ndĩrauga ngoma thũku.
Mapepo wabaya.
Sema amen.
Amen.
Leo hiyo mapepo lazima iondoke.
Ehe.
Nasema ile mapepo mabaya, ile inataka kukuua, ile inataka kukumaliza.
Hey. Ehe. Ehe.
Leo Bwana amenituma niseme hiyo mapepo lazima itaondoka.
Hey. Hey. Iondoke.
Sema amen.
Amen.
Pepo ya umasikini hiyo ni pepo baya.
Eh.
Pepo ya magonjwa hiyo ni pepo baya.
Ndio.
Maandiko inasema wakati Yesu pamoja na mitume walihubiri habari njema kwa wale wadada, hiyo mapepo ikatoka.
Ndio. Eh. Ehe.
Sema amen.
Amen.
Leo ninatangaza pepo yote imefuata maisha yako leo, Bwana ikemee.
Oh yes. She. Yeah.
Nasema pepo yote imekufuata, oya guoko gwaku na igũrũ, sema kila pepo baya, sema kila pepo baya imenifuata iondoke leo.
Hiyo pepo. Ehe. Eh. Kila pepo baya. Kila pepo baya. Eh. Iondoke.
Nĩ kũrĩ ngoma thũku. Sema amen.
Amen.
Hakuna mtu mubaya hii duniani. Kile kibaya ni pepo baya inaingiaga mtu. Sema amen.
Amen.
Pepo baya. Leo hiyo pepo ndio tunakemea.
Jesus.
Leo hakuna kitu kingine tunakemea.
Eh.
Leo hakuna kitu kingine tunashughulikia.
Aha.
Leo tunashughulikia mapepo mabaya.
Jesus.
Ũmũthĩ tũrandiru na ngoma iria njũru, mapepo baya ikawatoka na magonjwa. Aha, soma.
Inaendelea kusema wale walio na magonjwa wakaponywa, nao ni akina Mariamu
Waliye na magonjwa wakaponywa, nao ni akina Mariamu anaitwa Magdalene
aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba.
aliyetokwa. Haleluya!
Jesus.
Toya guoko gwaku na igũrũ ũguo.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema mtu mmoja alikuwa amekaliwa na 7 demon.
Ehe. Demon.
Haleluya!
Ehe.
Leo ninatangaza leo, sijui ni mapepo ngapi imekalia maisha yako, sijui ni mapepo ngapi imekalia ndoa yako, sijui ni mapepo ngapi imekalia watoto wako, lakini leo nimetumwa na habari njema niseme hiyo mapepo lazima itaondoka.
She. Aha. Ehe. Eh. Aha. Ndio. She. Yeah. Yeah. Aha. Lazima.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema Jesus deliver me.
Jesus. Jesus.
Sema Yesu nikomboe kwa hiyo mapepo.
Yes. Nikomboe kwa hiyo mapepo.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema mmoja wao anaitwa Magdalene, Mariamu alikuwa na 7 demon. 7 demon.
Amen.
Angalia jirani umwambie unaweza kuwa na 10. Sema amen.
Amen.
Torori ũcio ũngĩ ũmwĩre unaweza kuwa na kadhaa.
Unaweza kuwa na 14.
Sema amen.
Amen.
Unaweza kuwa na kadhaa.
Ehe.
Halo, pepo ya magonjwa, pepo ya umasikini, spirit of poverty, hiyo yote ni mapepo.
Hello. Ehe. Ndio. Eh. Yote.
Pepo ya chuki, pepo ya wivu, pepo ya ulevi, pepo ya ukahaba.
Yote. Yote. Ehe. Ehe.
Leo nimekuja nitangaze, hata kama hiyo pepo imekufuata kutoka kijiji, leo tunasema lazima iondoke.
She. E. E. E.
Tunasema lazima iondoke.
Hiyo toke.
Hata kama ni pepo ya laana, leo tunaachilia moto.
E. God.
Tunasema hiyo pepo lazima iondoke.
E. Lazima iondoke.
Kuna mtu hawezi ona pesa mpaka hiyo pepo iondoke. Sema amen.
Amen.
Leo lazima tuchoke kukaliwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati maandiko inasema mmoja wao alikuwa anaitwa Mariamu Magdalene, alikuwa peke yake na 7 demon. Ngoma mũgwanja harĩ mũndũ ũmwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu mtu anataka kutumikia Mungu anashindwa. Huyu mtu anataka kujenga nyumba anashindwa. Huyu mtu anataka ndoa isimame anashindwa. Huyu mtu anataka mambo yende vizuri anashindwa, kwa sababu kuna mapepo ya kijiji imemkalia. Hata akienda kanisani, ile mapepo ya kijiji inamwambia maliza, twende nyumbani. Na hiyo ndio nimekuja kurealize, watu wakiwa kanisani ni Ngai wa kiroho, watu wako na furaha, hug the huggable, oh sijui nini, furaha ni mingi sana. Lakini ukiingia nyumbani, mapepo ya kijiji inakuambia I'm waiting for you. Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema hiyo mapepo Sema hiyo mapepo.
Hiyo mapepo. Hiyo mapepo.
Sema hiyo mapepo.
Yeah.
Sema hiyo mapepo leo inaondoka.
Hiyo mapepo Inaondoka.
Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo. Sema pepo ya poverty.
Aha.
Sema hiyo pepo ya umasikini.
Hiyo pepo ya
Sema hiyo pepo ya umasikini lazima iniachilie leo.
Hiyo pepo Iniachilie.
Lazima iniachilie leo.
Iniachilie.
Kuna watu ni maitasesa.
Hey.
Kuna watu ni waombaji. Kuna watu wameokoka lakini wamekaliwa na pepo ya shida. Sema amen.
Amen.
Kuna watu ni waombaji. Kuna watu hata mchungaji anauliza Mungu hata huyu. Problem ni pepo ya masikini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ninataka tukubaliane hii mapepo iondoke kwa jina la Yesu.
Iondoke. Iondoke.
Maandiko imesema huyu dada peke yake alikuwa amekaliwa na mapepo saba. Aha. Alafu
inasema moja ni Mariamu, aitwaye Magdalene,
moja ni Mariamu anaitwa Magdalene,
aliyetokwa na pepo saba,
aliyetokwa na pepo saba,
na Joan
na Joan
mkewe Kuza,
mkewe Kuza,
wakili wake Herode,
wakili wake Herode,
na Susana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mpendwa uangalie. Maandiko inasema kuna mtu ameolewa mahali, ameoleka, amekuta mapepo ya huko. Hiyo mapepo imemkaribisha na imemkamata.
Jesus.
Bible inasema kuna mwingine ni wakili, ambia jirani lawyer. Twelio sio lawyer.
Lawyer.
Nani anakuambia ati mapepo inakalia tu wakulima? Who told you? Ati mtu yule tu ni saba boy, huyo ndiye ako na mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bible inasema wakili wa Herode, wakili wa Herode, wakati hii injili ilikuwa inaendelea, mapepo ikamtoka. Wakili ni mtu anaona pesa, wakili ni mtu ako na mshahara, lakini ukiangalia kile amefanya na hiyo mshahara hakuna.
Jesus.
Kuna watu wengi sana wameokoka hapa, ni Wakristo, lakini ukitembea kwao hata choo hawajajenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako hapa wanapata pesa, wanapata pesa mzuri, wanapata pesa mzuri kama huyu wakili wa Herode. Herode alikuwa ni mtu alikuwa na utajiri. Ukisoma Biblia ni mtu alikuwa anabishana na ufalme wa mbingu. Ni mtu alikuwa strong. Alikuwa ni ki opposition kifulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na utajiri mwingi. Lakini maandiko inasema wakili wake, wakili lawyer wa Herode, aliposikia habari njema akawa delivered. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa delivered. Wapendwa, leo tunataka tuambie Bwana, kila mmoja, usijione hauna pepo.
Yeah. Aha.
Usijione uko sawa, hauko sawa. Ambie jirani hauko sawa. Wache kutudanganya uko sawa. You are not okay. Hauko sawa. You need deliverance. Even me, I need deliverance.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono sema Jesus, deliver me.
Jesus, Deliver me.
Sema Jesus.
Jesus.
Inua mkono wako by faith.
Jesus.
Sema Bwana Yesu, deliver me.
Bwana Yesu, Deliver me.
Sema Bwana Yesu, deliver me.
Bwana Yesu, Deliver me.
Komboa nyumba yako, Komboa maisha yako.
Komboa nyumba yako. Komboa maisha.
Bwana Yesu nihurumie.
Bwana Yesu.
I need deliverance. Lazima tukubaliane leo, tujiachilie mbele za Bwana, tufanywe deliverance. We need deliverance. Waje kuona uko na kazi, Mimi nataka kuona kile kazi imeleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunahitaji deliverance. Biblia inasema huyu ni lawyer, professional lawyer, anapata salary mzuri, analipwa vizuri, lakini alikuwa na mapepo. Huyu ni mwanamke anataka ndoa yake isimame, anataka mambo yake iende mzuri, lakini alikuwa amesukumiwa seven demon, seven demon imemkalia. Anajaribu kusema sitafanya usherati, mimi ni wa Jesus Winner,
Aha.
lakini kwa sababu ya ile pepo anajikuta kwa usherati.
Kazi ya mapepo.
Anajaribu kujifunga, anasema nimechoka na hii maisha, sitakunywa tena, lakini pepo ya ulevi iko ndani yake. Akiona pombe anasema hii ni ya mwana ndaitagwo. Ambia jirani, hiyo ni pepo na ni lazima itoke.
Hiyo ni pepo Na ni lazima itoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima ifanye nini?
Itoke.
Na ikitoka utaona result.
Jesus.
Ikitoka utaona pesa yako.
Aha.
Ikitoka utaona mshahara yako. Ikitoka utaona mabadiliko. Maandiko inasema hawa wanawake walikuwa wanafuata Yesu. Unaweza kuwa every Sunday uko hapa unaombewa, unatoa sadaka, lakini pepo haijatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo unakuta mtu anasema niko na miaka 10 sasa kwa madhabahu, lakini unasikia mwingine anasema niko tu na mwezi mmoja na nimeona Mungu. The same altar, the same servant of God. Madhabahu haijabadilika kwa mtu amepata muujiza. Madhabahu haijabadilika kwa mtu bado hajapata. Na yule mtu hajapata, ukiangalia ni very hard working. Ni mtu ukienda kanisani, ukiitishwa mtu utapeana yeye akiwa kwanza, kwa sababu ni amekushikilia, hakupigi vita, anakuombea. Lakini kijiji kuna pepo imemkamata. Yesu ametoka. Hivyo ni kusema alikuwa kwa madhabahu, ameambia mitume lazima tuende kwa kina Maritha, lazima tuende kwa huyu wakili, lazima tuende. Hao watu walikuwa ni washirika, lakini Yesu akaangalia akaona no change, no change, hakuna mabadiliko. Kila wakati pray for me pastor. Wewe ni wakili, pastor ana expect mavuno unaleta 1 million, lakini mavuno unaambia tutaongea pastor, tutaongea. Inua mkono wako juu, sema kila pepo imenikalia iniachilie leo.
Jesus. Kila pepo imenikalia Iniachilie leo.
Sema pepo yote imekalia maisha yangu, imekalia anga yako ya financial breakthrough.
Pepo yote imekalia maisha Hey. Ya finance.
Sema hiyo pepo ichomeke na moto.
Hiyo Ichomeke.
Achilia fire, achilia fire, achilia moto.
Fire. Fire. Ndio hiyo fire.
Hiyo mapepo leo lazima iteketezwe. Mapepo ingine lazima tuichome. Soma pastor, soma.
Pia alikuwa Yohana mkewe Kuza.
Hebu ongeza ka sauti hapo chini, hapo tu chini, usiguze huko juu. Hapo. Aha.
Yohana mkewe Kuza,
Yohana mkewe Kuza,
wakili wake Herode.
Sikia, mtu ameoleka, mtu ni kuoleka, ameoleka, lakini amekuwa inheritor wa ile pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono, Sema mapepo ya kule nimeolewa, mapepo ya kule nimeoa, haitanikibisha tena.
Jesus. Mapepo ya kwenye nimeolewa. Ehe. She.
Oye guoko gwaku na igũrũ. Sema mapepo ya kule nimeolewa, mapepo ya kule nimeoa, leo tunaiteketeza, leo tunaiondoa, leo tunaiondoa.
She. Mapepo ya kwenye nimeoa. Ehe. She. By fire.
Kuna mtu anaweza kuwa na utajiri, lakini ukioleka kwa familia kuna spirit of poverty.
Jesus.
Utaendea vitu kwenu mpaka ziishe. Finally mkosane. Leo lazima tutoke kwa hii mapepo. Hatuwezi kaa na hii mapepo. Hatuwezi tumikia Bwana hii mapepo ikiwa ndani yetu. Maandiko inasema Wakristo, miili yenu ni hekalu ya nani? Ya Mungu. Mungu akiwa ndani yako utatumika vizuri, lakini mapepo ikiwa ndani yako, hata upende usipende, hautatumika. Ilo sio wewe mundu mwega muno, kiria gikuhitagiria no ngoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Beni we mundu mwega. Hata kuna wakati tulikuwa tuna kudiscuss pale na Pastor Nathan, tukasema hii kanisa inataka wazee kama hawa. Unaona huyo mzee vile anaomba, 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 unasikia hiyo aka hiyo imefunguka. Lakini fika nyumbani kule ulizaliwa, ukakora breakthrough yako hoyo. Kuna watu wanaombaga hapa kanisani, wakifika nyumbani hakuna maombi. Kuna watu wanaokiaga vizuri sana kama malaika hapa, wakifika kwao nyumbani, ule mdomo ulikuwa unaokea na malaika, unaanza kuitana maneno huko, unasikia ni maubwa tu, masaitani, sijui nini. Problem sio wewe, ni ile mapepo.
Mapepo.
Lakini leo hiyo mapepo kura imetugojea, tunaiteketeza tukiwa hapa.
Jesus. Aha. In the name of Jesus.
Hata kama kwenu ni Western, tunatuma moto huko Western.
Yeah.
Hata kama kwenu ni Meru, kama kwa Mzee Kenywa, tunatuma moto huko Meru.
She. She.
Hakuna mapepo itatufuata. Hata kama kwenu ni Gikono Kariuki, tunatuma huko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko Burundi tunatuma huko. Mapepo ingine lazima tuikatae. Ni nani anataka kukaa na mapepo? Kunaye? Kama kunaye akuje hapa, tuinue mikono yote yetu itoke ikuingie. Si tuwe delivered. Maandiko inasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa amebeba 2000 demon. Maandiko inasema hiyo mapepo asubuhi ilikuwa inamkatakata. Ni watu wangapi asubuhi ukiamka mapepo inaanzana na wewe? Ukilala mapepo inaanzana na wewe. Wengine mapepo mpaka imekuwa bwana zao. Hiyo ndio unakutaka ati ni spiritual husband. Sivyo? Leo lazima tuchoke na hii mapepo. Tuambie Mungu, we need deliverance. Tunahitaji ukombozi. Tunahitaji ukombozi. Soma pastor.
Pia alikuwa Susana
Alikuwa Susana
na wengine wengi,
na wengine wengi,
wote walikuwa wakimhudumia
wote walikuwa wakimhudumia.
kwa mali zao.
Sema amen.
Amen.
Wakati wamekuwa delivered, wakati mapepo imewatoka, wakatumikia Bwana na mali zao. Sema amen.
Oh yes. Amen.
Wapendwa, leo ukiwa delivered, mali yako itafanya kazi.
She. Jesus.
Ukiwa delivered, hiyo msahara yako utaiona. Maandiko inasema wakati walifanywa deliverance, wakati walikombolewa, wakatumikia Bwana na mali zao. Leo ninataka tuondoke kalevo fulani shetani ameweka watu ya mzigo. Mzigo. Pastor, pray for me, niko na mzigo wa kazi ya Mungu. Hiyo mzigo itakuua. Niko na mzigo wa kazi ya Mungu. Mimi nataka uwe delivered.
Hiyo mzigo uko nayo usiibebe, uitumikie. Maandiko inasema walitumikia Mungu na mali.
Mali zao.
Hivyo ni kusema ile mizigo walikuwa nayo, wakili alitamani sana pesa yake itumike kwa madhabahu, lakini kwa sababu ya mapepo haikuwezekana. Ukisoma Biblia, huyu mwanamke huyu Mariamu alikuwa kahaba mbaya sana, alikuwa anapata pesa sana, lakini hata choo hakuwa amejenga kwao. Huyu wakili ako na pesa, anapata pesa, lakini hata choo hakuwa amejenga. Kuna watu huku town vile anang'ara vile yako, unaweza tamani kumfuata kwake nyumbani uone vile anakaaga. Yaani unaangalia mtu hivyo unaona mtu huyu wake kulingana na tumaisha turia nyonaga mundu no nginya akorwo akoragwo na TV kana mũrango size 100, mundu ũyũ gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra ma. Yaani unaangalia ũngĩcoka ũingĩre kwa mũndũ ũcio ũcemanie na sturu, ũcoke waingĩra ũkore rũthingo rwĩ empty, ũcoke ona wĩigue ona ti gwake. What happened? Ilikuwa hivyo. Yesu anaangalia anaona huyu ni wakili, lakini hakuna kitu kinaonekana kwa wakili. Leo ninaomba Jehova atudeliver. Inua tu mkono wako, sema Mungu, have mercy, deliver me, komboa maisha yangu, komboa maisha yangu.
Mungu, Hamas, Hamas, shi,
Inua mkono, sema Bwana Yesu, hata kama ni mapepo 10 imenikalia, wacha yote itoke leo, wacha itoke leo.
Bwana Yesu, shi, itoke, itoke, itoke.
Toya guoko gwaku na igũrũ, sema Bwana Yesu, mapepo yote, mapepo yote ile ninajua na ile sijui, itoke ndani yangu,
Bwana Yesu, mapepo yote, mapepo shie na ile toke kwa maisha yangu.
itoke, itoke, itoke. Mzee wa Dego ananipeaga story hapa, ananiambia kuna wakati alikuwa na pesa, anakaa na msugu hapo, alikuwa anaoga mara mbili kwa siku. Sati alikuwa anakaa nayo mpaka lunch, anatoa anavaa ingine. Pesa sio shida. Ananiambia mimi pastor, nikirudi hiyo maisha hautanijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What happened? Saa hii ni mara ngapi kuoga? Saa hii ni nini iko kwa mfuko? Sema I need deliverance.
Oh, Jesus.
Sema ninahitaji ukombozi.
Nahitaji,
Sema ninahitaji ukombozi.
nahitaji shi,
Nahitaji ukombozi. Leo nataka uitishe ukombozi kwa familia yenu, kwa sababu wewe ndiye uko hapa.
shi,
Nataka uitishe deliverance kwa nyumba yako, uitishe deliverance kwa mume wako, kwa bwana yako, kwa bibi yako, kwa watoto, kwa biashara, kwa afya.
shi, ye.
Uitishe deliverance, uitishe deliverance. Umwambie Bwana, hata mimi nimeona hapa sio wewe. Soma pastor, soma.
Mkutano mkuu ulipokutanika,
Wachana na hiyo, hiyo tutakaa sana. Soma Luka 11:24.
Luka 11
Luka 11.
mstari wa 24. Aya, maandiko inasema hivi.
Inasema aje?
Verse 24, maandiko inasema pepo mchafu
Soma. Pepo mchafu
amtokapo mtu
amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji,
akitafuta mahali
akitafuta mahali pa kupumzika.
pa kupumzika, asipoona
Asipoona anasema,
anasema, Nitairudia nyumba yangu
Nitairudia nyumba yangu Sema amen.
niliyotoka. Amen.
Nyumba ni gani? Nyumba ni gani? Tuelio sio ni mtu.
Ni mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba ni gani?
Ni mtu.
Hebu pastor soma wasikie, waseme ni mimi.
Maandiko inasema hivi.
Aje.
Pepo mchafu amtokapo,
Pepo mchafu akimtoka mtu,
anapomtoka mtu,
anapomtoka mtu
hupitia mahali pasipo maji,
anapitia kwa jangwa,
akitafuta mahali pa kupumzika,
akitafuta mahali ya kupumzika.
Asipoona,
Asipoona, anasema nitairudia nyumba yako Haleluya.
anasema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Amen.
Inua mkono wako, sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekataa kuwa nyumba ya mapepo.
Yeah. Yeah. Hawatarudi.
Ah, sema nimekataa.
Hey. Nimekataa.
Nimekataa kuwa nyumba ya mapepo.
Kuwa nyumba ya mapepo.
Sema amen.
Amen.
Watu wengine wamekuwa nyumba ya mapepo. Pepo ikitaka kuingia inaingia tu. Maandiko inasema pepo mchafu akikemewa atoke mtu, anaendaga jangwani tu, analala huko, atafute kama kuna nyumba ingine ataona vacancy, angalie kama kuna nyumba vacancy. Akikosa, maandiko inasema wacha nirudi kwa ile nyumba yangu nione kama nitaingia tu huko. Sasa mtu ndiye pepo inaita nyumba yake, na hiyo ndio ninataka leo tukatae. Leo tufukuze mapepo. Hiyo inaonyeshana kuna mapepo imekufanya makao, kuna mapepo imekufanya makao, kuna mapepo ya umasikini imejenga nyumba kwako, kuna mapepo ya magonjwa imejenga nyumba kwako. Na hiyo ndio leo tunataka kuiambia hapana, kwangu hautakaa. Inua mkono, sema mimi nimekataa kuwa nyumba.
Nimekataa kuwa nyumba.
Nimekataa kuwa nyumba.
Nimekataa kuwa Yeah.
Kama wewe ni mgonjwa, oya guoko gwaku na igũrũ, sema nimekataa kuwa nyumba ya magonjwa.
She. Nimekataa kuwa nyumba ya
Kama mfuko haina kitu, sema nimekataa kuwa nyumba ya mapepo ya umasikini.
She. Nimekataa kuwa nyumba ya mapepo ya maskini.
Maandiko inasema wakati Yesu alifukuza ile mapepo, kuna mapepo ya magonjwa ilitoka, kuna mapepo ya umasikini ilitoka. Hivyo ni kusema ni wewe udeclare today, useme kwa sababu nimekuwa delivered, kwa sababu nimekuwa delivered, sitakubali tena pepo zikuje kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati twende na maandiko inasema ikikuja ikute nyumba iko vacant, inafanya nini? Hebu soma hapo pastor.
Inasema hivi.
Inasema aje?
Huwa inasema nitarudia nyumba yangu
Nitarudia nyumba yangu niliyotoka.
niliyotoka. Hata inapofika
Hapo ninapofika
na kuiona imefagiwa, nyumba imefagiwa
na kuona nyumba imefagiwa na kupambwa,
na kupambwa, ndipo inaenda inachukua pepo wengine saba
ndipo itaenda inachukua nyumba mapepo ingine saba
walio waovu
walio wabaya kuliko wa kwanza,
kuliko yeye mwenyewe, wanaingia na kukaa humo,
wanaingia kwa ile nyumba na kukaa,
na mtu yule hali yake ya mwisho
na mtu yule hali yake ya mwisho huwa baya Sema amen.
huwa baya kuliko ya kwanza. Amen.
Umeelewa? Ati maandiko inasema ile pepo inasema wache nikaangalie nyumba yangu. Ikikuta ati nyumba ati mapepo imetandaliwa vitambaa, vitambaa imepambwa, nyumba imepambwa, inasema nimekuta hiyo nyumba ni very smart, hiyo nyumba ni very smart. Inasema hii hata sitakaa peke yako. Inaenda. Ni mapepo mingi inafukusagwa, lakini huwa inarudi. Watu wengi hapa tunafukusaga mapepo every Sunday, lakini Sunday hii ingine unakuta mtu amekuja amedhoofika kuliko vile alikuwa.
Tunafukuza pepo ya aibu, nyumba isifugwe, lakini sasa unakuja unasema imagine pastor ilifugwa. Sasa maandiko inasema zinaambiana saba. Twendeni kwangu, nimekuta hata kumenunuliwa vikiti mpya, twende. Zinakuja, maandiko inasema zinaingia zote saba, na hali ya yule mtu inadhoofika kuliko, sema amen, inadhoofika kuliko kwanza.
Kwanza. Amen.
Na ndio maana ninasema leo kile kitu tunafaa kuinukia ni hii pepo. Na watu wengi sio pepo moja inawakibisha. Watu wengi ni mapepo zaidi ya saba. More than 7 demon ndio imewakalia. Unakuta mtoto ndio huyo amegojeka, the same time sijui nini, sijui nini, maana kila pepo iko na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Pepo ya umasikini inakooperate na magonjwa. Kama kuna kakitu kanaonekana, hii pepo ya magonjwa ya umasikini inasema hey, na mimi niko na ugonjwa, sikai pesa, peleka nini. Leo tunakataa hiyo spirit kwa jina la Yesu. Mimi ninataka mtu atakayekubaliana na mimi aseme nimekataa kuwa nyumba ya mapepo. Nimekataa kuwa nyumba ya umasikini. Ati umasikini anasema uonekane kwangu. Hiyo nimekataa. Nimekataa. Kwa hivyo leo ni ujue tutakemea mapepo na itaenda, na tayari imeanza kuenda, lakini ujue hii mapepo inaendaga jangwani, inakaa pale, maana pepo lazima ipate mahali ya kupumzika. Maandiko inasema wakati yule kijana alikuwa amerushiwa mapepo 2000, wakati Yesu alienda akaikemea ile mapepo, iliinua mikono ikasema, Yesu mwana wa Mungu uliye juu sana, mwana wa Mungu uliye juu sana, tunakusihi usituue, usituue, tukubalishe tuingie kwa hizi nguruwe. Yesu akasema fanyeni haraka. Zikaingia. Zilipoingia kwa ile nguruwe zote zikajimwaga kwa mto, maana zilijua hii nguruwe zikianza kuchinjwa tutakosa mahali, wacha tukakae nazo baharini. Wakati ziliingia pale, maandiko inasema wachungaji wa zile nguruwe walikuja na fujo, wakasema, wewe toka kwetu, kuna mtu amekuwa delivered, lakini upande mwingine kumekuwa na hasara. Sasa kule kuko na hasara, lazima waanze kujipanga, waanze kujipanga the way forward. Ni wathi uguo. Na wewe juu zimeingia kwa nguruwe, una relax. Zinakuta nyumba iko vile tu, zinarudi. Leo wapendwa, mimi nataka kila mmoja awe delivered. Awe delivered. Soma Wafalme wa Pili. Ama kwanza usome tu hapo Luka, tumalizane na Luka. Luke 10:38.
Luke 10:38 maandiko inasema,
Alafu kutoka hapo tumalize na Second King.
ikawa katika kuenenda kwao,
Ikawa katika kuenenda kwao,
aliingia katika kijiji kimoja.
aliingia katika kijiji kimoja. Huyu ni Yesu.
Mwanamke mmoja
Mwanamke mmoja
jina lake Martha
jina lake Martha
alimkaribisha nyumbani kwake,
akakaribisha Yesu kwa nyumba yake.
naye alikuwa na ubu lake
Naye alikuwa na dada yake anaitwa Mariamu aliyeketi kwa miguu ya Yesu akisikiliza maneno ya Yesu.
aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni yake akisikiliza maneno yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unielewe vizuri sana. Nataka unielewe vizuri. Unaweza kuwa very active. Unaweza kuwa very active, lakini kuna pepo iko ndani yako na hujui. Sema amen.
Amen.
Unaweza kuwa active, Unaweza kuwa mtu busy, unaweza kuwa mtu hard working, unaweza kuwa unaamuka mapema na unalala umechelewa, lakini kuna pepo hiyo active, hiyo kuwa busy, hiyo kuwa sijui nini, itakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu akatoka tu na mitume akaenda kwa kijiji. Hivyo ni kusema mashida mingi iko kijijini. Mashida yetu iko kijijini. Maisha ya watu wengi imeanzia pale wamezaliwa. Ulizaliwa ukakuta pombe inapikiwa nyumbani. Ulizaliwa ukakuta ukahaba iko nyumbani. Ulizaliwa ukakuta umaskini iko nyumbani. Maandiko inasema Yesu akatoka akaingia kijijini. Alipoingia kijijini, kuna dada mmoja anaitwa Maritha, dada yake yule alifanywa deliverance. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa you understand, kuna mmoja delivered na kuna mwingine sio delivered, na wote ni wa mama Bwana Yesu asifiwe.
Moja. Amen.
Maandiko inasema Maritha akamkaribisha Yesu. Maritha akamkaribisha Yesu. Kuna watu ni kuomba wanaombaga, kuna watu kazi yao ni kuita Yesu, lakini wengine wale ambao ni delivered wanabarikiwa. Hiyo ni ya Samueli. Sema amen. Kuna wakati alikuja hapa, kazi yake ilikuwa ni kuomba, wengine wanabarikiwa, lakini yeye hata suti kununua ni gumu. Huyo ni Maritha. Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema nimekuwa Maritha kwa muda mrefu. Ndio hivyo kuga nimekuwa Maritha kwa muda mrefu.
Nimekuwa Martha.
Sema amen.
Amen.
Lakini leo ninataka uwe Mariam, mtu ambaye ni delivered. Maandiko inasema Maritha amemwona Yesu akakimbia, akamwambia Yesu, ingia kwetu nyumbani, ingia kwa nyumba yetu. Yesu akaingia. Alipoingia, Maritha ndio huyo, kachai. Yesu amekuja, kachai, tumayai, kuku ichinjwe, sijui nini, hadi wake. Lakini maandiko inasema naye huyu delivered, mahali Yesu alikaa, naye alienda akakalia nini? Toka Samueli, mwana oka, kuja, kuja, kuja. Huyu ni Yesu ameingia na ameketi. Wakati hata wacha turudie kutoka pale. Alikuwa pale akikuja, alikuwa pale akikuja. Akakuja. Mtu anaitwa Nurayu Hamuno. Tembea kama Yesu. Yesu anaendaga na mpango. Maritha, si Maritha.
Martha.
Eh?
Kuna Mariam.
Mariam na Maritha.
Yes.
Maritha akaona yule ni Yesu, akamlaki. Akamlaki na upendo, akamuhang, akamwambia karibu. Naye mtu anaitwa nani kuja? Mtu anaitwa Mariam amekuwa delivered, ako kwa nyumba, ako huko ni tuibo tu anaiba huko akizunguka kwa nyumba hii. Akamwambia karibu sana, ingia nyumbani, ingia. Akaketi. Alipoketi ndio huyo kibia, tafuta sukari, tafuta mayai, tafuta kila kitu, endea pale tumaji uletee Yesu.
Maritha.
Naye mtu ambaye ni deliverance akajua Yesu ako hapo, akakaa kwa miguu.
Mariam.
Sema amen.
Amen.
Akakaa. Nani amekaribisha Yesu? Nani ameomba? Nani amefuga? Nani ameitana? Nani anatafuta sukari? Nani anatafuta kuku?
Nani anajenga? Nani anafanya hiyo yote? Wakati alikuwa anafanya hiyo yote, akileta chai, akakuta Mariamu amekaa kwa miguu ya Yesu. Soma pastor, soma.
Maandiko inasema hivi,
Inasema aje?
naye alikuwa na dada yake
Alikuwa na dada yake
anayeitwa Mariamu
anaitwa Mariamu
aliyeketi miguuni pake Yesu
aliyeketi kwa miguu ya Yesu
akisikiliza maneno yake.
akisikiliza maneno ya Yesu.
Lakini Martha
Lakini Martha
alikuwa akihangaika
alikuwa anahangaika kwa utumishi mwingi,
kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Yesu, Bwana,
akamwendea akamwambia, Bwana,
hauoni vibaya
hauoni vibaya
hivyo dada yangu
hivyo dada yangu ananiachilia
ananiacha nitumike peke yangu?
nitumike peke yangu?
Basi mwambie anisaidie.
Basi mwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akajibu,
Ngoja, kanyagia hapo. Nataka tuende polepole ujue umuhimu wa kuwa delivered. Bwana Yesu asifiwe.
oh yes,
Maandiko inasema amemkaribisha, amekuwa na hivyo watu wengi wamejaa complain, wanasema Bwana, Bwana yule ndiye anabarikiwa, Bwana Mungu mimi sijabarikiwa, Bwana hawanihurumii, Bwana hawaoni ile kazi ninafanya, Bwana hawaoni. Bwana, unaweza ukakuwa hard working, lakini kama wewe sio delivered, hiyo kazi inakuchosha bure. Na ndio maana maandiko inasema, sijui ni mstari gani inasema, inasema sijui wanaamuka usiku na wanalala usiku, wanakula chakula na taabu, lakini hakuna kitu wanapata.
usiku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono, sema nimekataa hiyo maisha.
Nimekataa hiyo, nimekataa hiyo, nimekataa hiyo maisha.
Sema nimekataa hiyo maisha. Sema nimekataa hiyo maisha. Sema nimekataa hiyo maisha. Nimekataa hiyo maisha. Maandiko inasema akamwendea akamwambia, Bwana hauoni, Bwana hauoni, haifai hivi. Mimi ndiye nimegharimika, mimi ndiye nimetoa kila kitu, mimi ndiye nimekuita ukuje hapa, mimi ndiye nimefanya mambo yote. Hauoni. Mwambie aende anisaidie. Mwambie. Yesu akamwambia aje?
Bwana Yesu akamwambia,
Bwana Yesu akamwambia,
Martha, Martha,
Martha, Martha,
unasumbuka.
Goga, goga, goga huyo, umwambie mzee, kama ni mzee mwambie mzee, mzee.
Mzee, mzee,
Kama ni mama mwambie mama, mama.
mama, mama.
Kama ni dada mwambie dada, dada. Unasumbuka kwa sababu wewe sio delivered. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia Martha, Martha,
Unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya vitu vingi,
unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
lakini kunatakiwa kitu kimoja tu,
lakini unatakiwa kitu kimoja tu.
na Mariam
Na
amelichagua hiyo fungu lililo jema.
sema amen. Halo, ambia jirani ni kitu moja tu inahitajika.
Halo.
Ambia jirani ni kitu kimoja inahitajika. Kuwa delivered. Kuwa delivered. Maandiko inasema Yesu akamwambia Martha, Martha, umesumbuka kwa mambo mengi, umetaabika kwa vitu mingi, lakini kile kitu tu kinaweza kukusaidia ni kimoja tu, na huyu dada yako Mariamu amekitafuta.
Ni kimoja tu
Mapepo saba imemtoka. Mapepo saba Kwa hivyo in short, Yesu alikuwa anamwambia wewe, kuna tatu imebaki, kuna kadhaa imebaki.
imetoka.
Sema amen. Akamwambia dada yako already amekuwa delivered. Mapepo saba ile ilikuwa inamsukuma imemuondokea. Sasa mali yako nayo.
Kile kitu wako nacho. Sasa huyu already ako nayo, wewe tafuta hiyo. Ambia jirani, tafuta kuwa delivered.
Tafuta kuwa delivered.
Edeni mukae. Ambia jirani ni kitu moja tu unahitaji ndio utajirike.
Kitu moja tu. Hey,
Ambia jirani ndio upone.
ndio upone.
Ni kitu moja inahitajika ndio uwe milionea.
Ni kitu moja tu. Hey, hey, jambo moja, kufunguliwa.
No ũndũ ũmwe ũrabatarania o kuohorwo, o kuohorwo, jambo tu moja, kufunguliwa.
Kufunguliwa.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, deliver me, deliver me, nikomboe.
Bwana Yesu, deliver me, deliver me, Jesus.
Aliambiwa ni jambo tu moja. Nataka uone ile kazi umefanya, nataka uone ile maombi umeomba hapa, nataka uone vile pastor amesema tunataka kujenga, ndio huyo wewe simiti umeileta, lakini unakuta mtu mwingine tu pale, kwa sababu yeye ni deliverance, unakuta ndiye amebarikiwa. Sema amen.
Amen.
Umefanya mtu hata hukujua, yani unasumbuka na huko, unasumbuka na huko, uko na mzigo, unakuta sade, unakuta kitu kama hii imewekwa na hata hukujua. Unakuta mjengo kama iko na hapa nyuma, unakuta ni kuisha inaisha, na bado uko na mzigo. Unakuta mzigo uko nayo, lakini kuna mtu mwingine amekuwa delivered. Unakuta ile kitu ulikuwa unasikia kufanya imefanywa, ile kitu ulikuwa unataka imeshafanywa. Si Mungu atukomboe leo kwa jina la Yesu.
Oh Jesus.
Si Mungu akomboe watoto wetu.
Oh Jesus.
Hebu inua mkono wako, fika kwenu nyumbani by faith, fika kwako nyumbani, fika kwako nyumbani by faith.
Jesus. By faith. Tembea nyumbani.
Sisi ni watu wa imani.
Yeah.
Fika kwenu nyumbani, sema Bwana Yesu, komboa hii nyumba yako, komboa hii nyumba yako, komboa hii familia yako.
Tembea nyumbani. Bwana Yesu, komboa hii nyumba yangu. Komboa hii. Yeah.
Sema Bwana Yesu, hata kama wale waliacha shida walikufa, deliver, deliver, komboa hii nyumba, komboa hii nyumba.
Bwana Yesu. Oh, Jesus. Deliver.
Tumesikia kila mahali Yesu ameenda kwa kijiji, ukombozi unafanywa, watu wanabarikiwa.
Oh,
Ni vizuri wapendwa, ni vizuri wewe unajifugia tu kwa nyumba. Huu ufalme tuko ndani yake ni ufalme uko na everything, ni ufalme uko na utajiri. Na ndio maana umesikia Yesu amehubiri habari njema ya nini? Ya ufalme. Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini baraka za huu ufalme tuko inakujaga kwa watu ambao ni delivered. Inakujaga kwa watu ambao ni delivered. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu uliza jirani, mahali tumefika, are you delivered?
Mahali umekuwa delivered,
Ulio sio gay. Wewe Burundi, uliza geri. Uliza geri.
bado uko na mapepo.
Uliza geri. Unajua kwa kina geri kuna kuwaga na roho ya kupenda matiti. Sasa unamuuliza, are you delivered? Ama ukiona matiti utasema Yesu ni Bwana. Na zari ikikuja unasema tunawekewa ile nyimbo inaendaga aje? Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Sema amen.
Amen.
Unakuta mwingine ni kaulevi iko kwao, problem sio yeye. Unaenda tu, na ukitaka kujua kuna pepo inakuwaga kwa familia ya kulaani tu, na hiyo pepo inatengenezaga njia. Maandiko inasema kulikuwa na mzee na alikuwa na watoto. Ule mzee akalewa. Alipolewa watoto wakaona uchi wa nani? Wa baba yao. Walipoona ule mzee akasema walaaniwe. Problem pale ni nani? Mzee ndiye amekunywa, ameonyesha watoto uchi, laana imeingia kwa nyumba. Maana ni pepo iko nyumbani ya watu kulaaniwa. Sijui ni pepo gani iko kwenu.
I don't know. Lakini leo ninataka tuseme hii. Kuna pepo ingine inawitana na wewe ikuue premature. Ikuue premature. Mapepo ingine imekimbia, imekugojea miaka, inajua wewe nitakukamatia 40s, nitakukamatia 50s. Wewe unaona mambo imekuwa mzuri, everything iko okay. Ukifika pale pepo inakuambia I'm waiting for you. Ninauaga hapa. Mapepo ingine leo lazima tuseme hatutakubaliana nayo. Hatutakubaliana. Huyu Martha, huyu Mariamu unasikia ako kwa miguu ya Yesu. Kuna wakati akina Petro walikuwa wana complain. Wanasema wakati ule hakuwa delivered. Akauliza, kwani Yesu hajui huyu dada? Hajui hii hatari? Lakini saa hiyo yule dada alikuwa anatafuta deliverance. Alikuwa anatafuta deliverance. Yesu akamwambia, huyu mtu ako na mashida mingi sana. Ako na dhambi nyingi sana. Anahitaji deliverance. Inua tu mkono useme, Bwana Yesu, siwezi bila wewe.
Bwana Yesu, siwezi bila wewe.
I need your deliverance.
I need to be delivered.
Mungu nikoboe.
Jesus, Mungu nikoboe.
Mungu nikoboe. Soma hiyo Second King, hiyo Wafalme wa Pili tumalize.
Tunasoma Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3.
7 Inasemaje?
Basi walikuwepo watu wanne
Walikuweko watu wanne wenye ukoma
wenye ukoma pale kwenye lango
pale kwenye lango la Samaria
la mji, wakasemezana.
la mji, Hebu rudia tena. Rudia.
Inasema, basi walikuwapo watu wanne
Na uadaraini hiyo mji. Hakuna neno tumesoma haijataja kijiji. Haijataja kijiji.
Basi walikuwapo watu wanne
Walikuwako watu wanne wenye ukoma
wenye ukoma penye lango la mji,
penye lango la mji, wakasemezana wote wanne,
wakasemezana, wakasema, Mbona
wakasema, mbona tunakaa hapa Hapa tukufe.
tunakaa hapa hata tukufe? Tukisema tutaingia mjini.
Nataka tuende pole pole pastor. Nataka tuende pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna pepo imekalia hawa watu wanne. Pepo ya ugonjwa mbaya ambayo inaitwa ukoma. Maandiko inasema wakaapiana, tukikaa hapa hii ugonjwa hakika itatuua. Mimi nataka nikuambie for sure, usipotafuta deliverance, hiyo shida itakuua. Hiyo umasikini itakusukuma. Hiyo ugonjwa itakusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umefika mwisho, lakini haujafika mwisho wa kutafuta deliverance. Mtu yule hawezi akatafuta deliverance ni yule amekufa, ni yule ameuawa. Lakini unless uko uhai, hata kama uko na shida inatoshana namna gani, you have a chance kutoka kwa hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wote wanne wakaapiana, sisi sote tuko na shida, tuko na pepo zinafanana. Pepo ile uko nayo ndio niko nayo, uko na ukoma niko na ukoma, unahitaji deliverance, ninahitaji deliverance. Wote wanne wakakubaliana, wakasema tukikaa kwa hii situation, tukikaa kwa hii kijiji, ukweli tutakufa. Wakaambiana, hapana, twende tutafute ukombozi. Sema amen.
Amen.
Twende tukatafute ukombozi. Soma pasa.
Mbona tunakaa hapa hata tukufe?
Mbona tunakaa hapa Hata tukufe.
Tukisema tutaingia mjini,
Tukisema turudi kwa kijiji,
mjini mnajaa.
Sema amen.
Amen.
Tena soke sirudi kwetu. Apia jirani sirudi kijiji.
Sirudi kuko. Biashara ikikuwa ngumu, ukirudi Gicagi umeenda kuisha kabisa. Wakaambiana wakasema, kumekuwa hivyo, tukisema turudi huku tulizaliwa, huko kuna njaa nyingi sana, huko ndio shida yetu inatoka. Ili zote walisema kuu nikuo thĩna witũ umĩte, kũu nĩkuo twarwarĩire, kũu nĩkuo twatereirwo, huko haturudi. Sema amen.
Amen.
Kama unataka kuwa delivered, ondoa mawazo ya kurudi nyuma. Kama unataka kwenda mbele, ondoa mawazo ya kurudi nyuma. Kuna matumaini. Hivyo ndivyo Mungu alituambia Sande, bado kuna matumaini. Wakaambiana aje?
Nasi tutakufa huko.
Tutakufa huko,
Nasi tukikaa hapa
na tukikaa hapa
tutakufa vile vile.
tutakufa vile vile. Usike hiyo point mbili. Tukirudi kwa kijiji tutakufa, na tukikaa kama hatujatafuta deliverance bado tutakufa.
Tutakufa. Haya,
Haya,
twende tukaliendee
twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi,
jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
wakituua Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema nitatafuta deliverance.
Oh yes.
Kama nitakufa nikitafuta deliverance, wacha nikufe.
Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitagojea umasikini uniue, sitagojea hii shida iniue. Hivyo ndivyo walisema, wakasema wache tukatafute deliverance, wache tukatafute ukombozi, kwa sababu tukikaa hapa tutakufa, tukirudi tutakufa. Maandiko inasema wakati waliamuka, Mungu akaanza kuwafanya deliverance. Watu hawakuwa na nguvu wakapata nguvu. Watu walikuwa hopeless wakawa watu wa msaada. Soma pasta hapo.
Basi wakaondoka kabla ya kupambazuka,
Wakaondoka kabla ya kupambazuka,
ili waende mpaka kituo
ili waende mpaka kituo cha Washami.
cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Walipofika walikaribia kwa hiyo kituo, kumbe hapana mtu, kwa sababu Bwana
kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa
alikuwa amewasikizia Washami kishindo cha
amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari
yani deliverance ile walipokea Washami walisikia ni kishindo kimekuja, ni watu wengi wamekuja, wakapotea.
na kishindo cha farasi.
Wale watu wakashiba na wakatajirika. Ile mapepo ilikuwa imewakalia ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua tu mkono wako na usimame na miguu yako. Simama tu kwa miguu yako katika jina la Yesu.
Jesus.
Rugama na maguru maku.
Oh,
Nataka dakika tu 5 uitishe deliverance. Wewe mwenyewe umwambie Bwana, deliver me Lord. Nikomboe Bwana, nikomboe Bwana. Inua tu mikono yako mpendwa. You need deliverance. Unahitaji ukombozi, unahitaji ukombozi. Oh, unahitaji ukombozi. Mwambie Bwana, nikomboe.
We pray.
Komboa watoto wangu, komboa watoto wangu Bwana, komboa watoto wangu Bwana.
We pray. We pray.
Oh, unahitaji deliverance.
Deliverance.
Ukikaa bila deliverance, hiyo shida itakumaliza.
In the name Jesus.
Ukikaa bila deliverance, hiyo magonjwa itakumaliza.
Mwambie Bwana. Jesus.
Mwambie Bwana, nitoe kwa hii kifungo, nitoe kwa hii shida, nitoe kwa hii aibu.
Jesus. Oh, yes. Niondolee.
Ninahitaji deliverance, ninahitaji deliverance.
I need
Nimekataa Bwana
Oh, yes.
kukaa kama yule dada ambaye kazi yake ni kusumbuka. My Father, my God, deliver your people Lord. Komboa wazee wa hii kanisa, komboa wamama wa hii kanisa, komboa vijana wa hii kanisa. Bwana wakomboe, wakomboe. Neno lako Bwana limesema wengine walikuwa na mapepo zaidi ya 7, wengine walikuwa mawakili, wengine walikuwa ni mawakili, walipata pesa nyingi, lakini Bwana hawakujisaidia. Angalia Bwana wa mabwana, ndani ya hii nyumba Bwana kuna watu wamepokea pesa, lakini Bwana hawajajisaidia. Father, deliver your people. Komboa watu wako Bwana, komboa watu wako Bwana. Tumekataa kukaa na ukoma, tumekataa maisha ya shida, tumekataa magonjwa.
Tumekataa.
Riba Santara Baganda, Riba Santara Bazeria.
Tumekataa.
Deliver your people Lord, deliver your people Lord. Komboa wazee wa kanisa, komboa wamama wa kanisa, komboa vijana Bwana, komboa kila mmoja Jehova, wale wamerushiwa magonjwa Baba wakomboe siku ya leo Bwana. Tumekataa Jehova Jire, tumekataa kuwa nyumba ya mapepo, tumekataa kuwa nyumba ya mapepo, tumekataa kuwa nyumba ya magonjwa, tumekataa kuwa nyumba ya masikini Baba, tumekataa kuwa nyumba ya aibu. Deliver your people Lord. Baba, komboa watoto wako. Inua tu mikono yako mpendwa, mwambie Bwana akomboe, mwambie Bwana akomboe. Kuna kilio kwa watoto wetu, kuna kilio kwa nyumba zao, kuna kilio kwa ndoa, kuna kilio kwa biashara, kuna kilio, kuna kilio. Mwambie Bwana anyoshe mkono, mwambie Bwana anyoshe mkono. Baba, nyosha mkono wako. Deliver, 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 deliver. Ni wewe Bwana wa mabwana. Oh, rabashaka rabagada ribashata rababosa.
Jesus.
Umesema kuna jambo moja imebakia. Umesema kuna jambo moja Bwana imebakia kwa watoto wako.
Jesus.
Umesema kuna jambo moja Bwana imebakia kwa wazee. Umesema kuna jambo moja imebakia kwa watoto wako, na hiyo jambo ni kuwa delivered. Oh Lord Almighty, tembea, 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 tembea na malaika wa kufungua, tembea na malaika wa kufungua, tembea Bwana wa majeshi, tembea kwa kijiji Jehova, tembea kule tumezaliwa, tembea kule tumeoa, kule tumeolewa. Yesu, tembea, tembea, tembea Bwana wa majeshi. We need your deliverance Lord. Wengine ni wazuri sana, wanatumika Bwana wa mabwana. Wengine wametumika Jehova, wametumika na mali zao, wamefuka macho yao, wamekuita. Wengine wameingia fasting, wamekuita Bwana wa mabwana. Oh God. Wengine wametafuta kile utakula, wengine wametafuta kile utakunywa, wengine wametafuta nguo wamekuvalisha, lakini Bwana bado wanahangaika. Tunahitaji deliverance, tunahitaji deliverance. Baba, tukomboe, tukomboe Bwana, tukomboe Bwana. Inua tu mikono yako, inua mkono mmoja, mwingine inua, wekelea kichwa yako, mwingine wekelea kwa kichwa yako. Hii ibada ni ibada itafungua watu, wale watakubali watafunguliwa. In the name of Jesus Christ.
In the name of
Inua tu mkono mmoja, huyo mkono unaitisha msaada, mwingine unaambia Bwana, ni mimi, ni mimi ninahitaji deliverance.
In the name
Tumekuwa tukiombea wengine deliverance, kumbe hata sisi tunahitaji.
Oh.
Tumekuwa tukililia wengine kwa sababu tunaona ni wao wanahitaji deliverance, kumbe hata sisi tunahitaji ukombozi.
Sema Yesu, Bwana wa mabwana, Simba kabila wa Yuda, ni mimi nahitaji deliverance, ni mimi nahitaji deliverance, ni mimi nahitaji deliverance, ni mimi nahitaji deliverance, ni mimi nahitaji deliverance.
Yesu, Bwana wa mabwana, Yes, mimi nahitaji deliverance, nahitaji, nahitaji. Oh Lord, oh Lord, have
Oh Jesus, have a mercy, deliver me Lord, deliver me Lord.
mercy, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Ni mimi nahitaji deliverance, ni mimi nahitaji deliverance, ninahitaji ukombozi, ninahitaji ukombozi.
Jesus, ukombozi, ukombozi, ukombozi.
Oh Jesus, mwambie tu Bwana akukomboe, mwambie Bwana akukomboe, mwambie Bwana akukomboe.
Jesus, Jesus,
Wengine wakikombolewa watatumikia Mungu na utajiri.
Jesus, Jesus,
Wengine wakikombolewa leo watasaidia watoto wao.
yeah, yeah,
Wengine wakikombolewa leo watasaidia kijiji.
Jesus, Jesus,
Wengine wakikombolewa leo, oh shakara babasa, deliver your people.
Jesus. Marabushataba. Deliver your people.
Kuna watu wakikombolewa leo, watu wengi watapona.
Jesus. Oh yes.
Kuna watu wakikombolewa leo, watu wengi wale hawana kazi watapata kazi.
Oh Jesus. Jesus.
Kuna milionea hapa, kuna milionea hapa, kuna milionea hapa.
Oh Lord. Jesus. Jesus.
Kuna mtu kapasiti yake ni ya kuajiri watu 200, lakini hajaajiri hata mmoja.
Oh, bo, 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 ba, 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 bo.
People of God, we need deliverance.
Oh, we pray. Jesus.
Tunahitaji ukombozi, tunahitaji ukombozi.
Tembea Bwana.
Inua tu mkono wako, mulilie Bwana wa mabwana, mwambie Bwana siku ya leo, sitaki mambo mingi, ninahitaji ukombozi.
Tembea. Jesus. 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 Ni jambo moja. Oh Lord.
Ndĩrenda tu o kuohorwo, ndĩrenda kuohorwo tu Ngai, ndĩrenda kuohorwo tu Ngai.
Oh, kuohorwo. Jesus.
Nĩ njũĩ niĩ ndĩ gĩtonga, nĩ njũĩ ndĩ gĩtonga, nĩ njũĩ ndĩ gĩtonga.
Jesus. Jesus.
Hebu sikiza hii, sikiza hii, sikiza hii, sikiza hii. Mambo ingine si kuomba tunaomba, mambo ingine already tumepewa, mambo ingine tumeahidiwa. Mtu ambaye ameahidiwa na mtu hajaahidiwa, hao ni watu wawili tofauti. Mtu ameahidiwa anahitaji tu deliverance, areceive. Mtu ambaye ameahidiwa, Biblia hii imetuahidi mambo mengi sana. Every Sunday tukikuja hapa, Mungu anatuahidi. Na sisi si maskini, sisi sio maskini, sisi si maskini, sisi ni matajiri. Lakini utajiri utaonekana wakati utakuwa delivered. Oya guoko gwaku na igũrũ. Nataka tu ulilie Mungu vile utamulilia.
Oh,
Nataka tu umulilie. Wewe ndiye unajua yale mambo unapitia.
oh,
Wewe ndiye unajua changamoto.
oh,
Wewe ndiye unajua uliacha namna gani kwako.
G,
Wewe ndiye unajua uliacha namna gani.
G,
Enda tu mbele za Bwana, unajua watoto wako, unajua.
Oboshirebo, Aradamasi, Arabanamosh, tunakataa aibu, maroho ya aibu tunakataa.
Omba tu deliverance. Omba tu deliverance. Mulilie Bwana tu. Mulilie Bwana tu. Tumia lugha yeyote ile unajua.
Oh Lord, tembere, tembere Bwana, nitembere, nitembere Bwana, ni
Hata kama ni Kikuyu, tumia hiyo Kikuyu. Thaitha Ngai na lugha ĩyo. Ũmwĩre Ngai, ũmũthĩ ndĩrenda kuohorwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tu kuohorwo. Ndĩrenda tu Ngai kuohorwo. Ndĩrenda tu Ngai kuohorwo. Ndũrĩte ndĩ muohe. Ndũrĩte itoĩ ndĩ muohe. No ũmũthĩ kiugo gĩaku nĩ kĩanjĩra nĩ ndĩrabatara kuohorwo. Mũlilie tu Bwana. Mũlilie Bwana. Mũlilie Bwana mpendwa. Mũlilie Bwana. Muite tu Bwana. Mwambie Mungu wa mbinguni, nimeteseka sana. Nimeteseka sana. Nimeteseka sana. Mariamu alienda mbele za Bwana akamwambia Bwana bila aibu, nimefanya ukahaba miaka mingi, watu wamenikataa, nimefanya ukahaba, hata mimi nimeona nikana kwamba sifai. I need deliverance Lord. Ninakupenda sana lakini niko ndani ya kifungo. Ninakupenda Jehova lakini niko ndani ya kifungo. Have a mercy Lord. Maandiko inasema akina Petro wakaanza kuulizana, kwani Yesu hajui yule dada ni wa aina gani?
Kumbe yule dada alijua kuna jambo moja anahitaji kuwa delivered, anahitaji deliverance. Na ndio maana Bwana anamwambia dada yake, kuna kitu kimoja unafaa kutafuta, kuwa delivered, kuwa delivered. Mwambie Bwana, nimeteseka, nimefanya kazi miaka mingi, nimeamuka asubuhi na mapema, nimelala kama nimechelewa, lakini hakuna kitu Bwana, hata choo sijajenga, hata nyumba sijajenga, hata baisikeli sijanunua.
Oh, Jesus.
My Father, have a mercy, have a mercy Lord, have a mercy Lord.
Hamasi, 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 Lord, Hamasi, Lord, Hamasi,
Watoto wangu wanateseka, watoto wangu wanahangaika, wanaoleka wakifukuzwa, wanasimama wakianguka. Baba wa oh Jesus, tembea, tembea Bwana, tembea Bwana wa majeshi.
Hamasi, Lord. Tembea, tembea Bwana, tembea, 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 tembea Bwana, tembea, tembea Bwana,
Kule nilizaliwa huko siwezi nikarudi. Oh, kule nilizaliwa siwezi nikapata msaada. Nikienda huko wako na shida, nikienda huko bado wanaisha. Oh my Father, sitaki kurudi kule nilitoka.
tembea Bwana, Jesus.
Ninataka kwenda mbele, ninataka kwenda mbele, ninataka kwenda mbele.
Baba, Baba, Daya, Baba,
Neno la Bwana limesema walikuwa na ukoma, wakasema tukirudi kwa kijiji tutakufa na hii shida.
Ashita, Para, She, Ataya, Oh,
Baba, hatutaki kurudi, hatutaki kurudi nyuma, hatutaki kurudi kwa ulevi, hatutaki kurudi kwa hiyo dhambi.
She, ndio Bwana.
Tunataka tukuone Bwana, tukomboe, tukomboe Bwana, tukomboe Bwana, tukomboe Bwana. Kuna watu wamefika mahali wanasikia kama wanaweza rudi, lakini Bwana umetuambia tukirudi ni kifo tu, tukirudi ni kifo tu. Tunahitaji deliverance. Baba, ninaombea kila mmoja, ninaombea wazee wa kanisa, ninaombea hii kanisa yote. Baba, tembea, inua tu mkono wako, tulia mahali ulipo. Mimi ninataka Roho wa Bwana akufanye deliverance wherever you are. Si lazima uanguke, si lazima kuwe na vituko nyingi, si lazima kuwe na mambo mengi, lakini ninataka usikie presence ya Bwana.
Jesus,
Nataka usikie uwepo wa Bwana.
Jesus,
Nataka usikie uwepo wa Bwana.
Jesus,
Nataka usikie kitu kimeingia.
Olobosh,
Nataka usikie kitu kimetoka.
Oh,
Hiyo ndio deliverance.
G,
Usikie kuna kitu imetoka, na the same time usikie kuna kitu kimeingia.
O,
Hiyo ndio inaitagwa deliverance.
O,
Hiyo ndio inaitagwa deliverance.
G,
Usikie kuna kitu kimekutoka na usikie kuna kitu kimekuingia.
Oboshete, Baba Bosherere Oshi, tembea Bwana, tembea, tembea, tembea Bwana, tembea, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana.
Baba tembea, Baba tembea, tembea kwa hii kanisa, tembea kwa hii kanisa, tembea na uwepo wako, tembea na uwepo wako, tembea na uwepo wako, tembea na uwepo wako. Wengine wasikie umasikini umewatoka, wasikie utajiri umewaingia.
She, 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 Jesus.
Wengine wasikie magonjwa imetoka kwa mili yao, wasikie uponyaji umewashukia kwa mili yao katika jina la Yesu.
Tembea Bwana, tembea, tembea Bwana, tembea Bwana.
Wengine wasikie kuchoka kumefika mwisho, wasikie kuchangamka kumewaigia.
She, oh, she.
Asante Baba wa mbinguni kwa sababu ya ukombozi.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Baba wa mbinguni kwa sababu ya ukombozi.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Pokea sifa zote, pokea na utukufu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Pokea, pokea.
Sema amen.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Mpatie Yesu makofi mazuri kuliko hayo. Alafu upate nafasi uketi. Upate nafasi uketi. Unaweza ukaambia jirani, vile nilikuja siko hivyo tena. Ambia jirani, nasikia I'm delivered. Ambia jirani, nasikia nimekombolewa. Ni wangapi wameamini? Ni wangapi wameamini? Sasa pokea nyota yako, pokea maisha yako, pokea maisha yako, hata ya watoto wapelekee. Inua mkono, sema hii maisha ni ya watoto wangu. Sema hii maisha ni yangu. Sema hii maisha nimeipokea Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu angalia mikono yako hivi. Angalia mikono yako. Angalia tu mikono yako hivi. Sema wewe mikono. Sema wewe mikono yangu. Sema wewe mikono yangu.
Wewe mikono yangu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Umekombolewa.
Umekombolewa.
Kile utaguza kimebarikiwa.
Kimebarikiwa.
Unajua wapendwa, unajua, tuketi, tutulie, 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 tutulie. Huyo mama aketi, mketishe hapo, mketishe hapo. Kuna kitu moja ninataka ujue. Maandiko inasema nitabariki kazi, nitabariki kazi, nitabariki kazi na kile mikono itaguza kimefanya nini?
ya mikono,
Na kule miguu itakanyaga tumefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mikono kama haijakuwa delivered haiwezi ikabariki. Mikono kama haijakuwa delivered haiwezi ikapokea. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana ninataka uamini. Unaweza ona pengine ni kukuchosa, lakini one day hatutakuwa na wewe, lakini utanikumbuka. Useme pastor aliniombea. Angalia hiyo mikono. Sema wewe mikono, umefanya kazi mingi sana na sijasaidika kwa sababu haujakuwa delivered.
Na sijasaidika Kwa sababu hujakuwa delivered.
Lakini kuanzia leo, kwa sababu wewe mikono yangu umekombolewa, kuanzia leo, kile utaguza kimebarikiwa.
Lakini kuanzia kwa sababu wewe mikono yangu umekombolewa, kuanzia leo, kile utaguza Kimebarikiwa.
Sema Bwana Yesu, miguu yangu kuanzia leo, kwa sababu imekuwa delivered, kule itaenda, kule itakanyanga, nitaipokea kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, miguu yangu kuanzia leo, maana imekuwa delivered, kwenye itaenda, kwenye itatembea, nitaipokea Kwa jina la Yesu.
Sema mdomo wangu, kuanzia leo, kwa sababu umekuwa delivered, utatoa maneno iko na nguvu, ikibariki imebarikiwa, ikibariki imebariki, na ikilaani imelaani.
Mdomo wangu kuanzia leo, kwa sababu umekuwa delivered, utatoa maneno iko na nguvu, ikibariki imebarikiwa, ikibariki imebariki, na ikilaani Imelaani.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Mimi sitaki kuongezea jambo lingine, hiyo ingine ni yako. Eda wiki hii ulilia Mungu sana, ulilia Mungu sana, ulilia Mungu sana, ulilia Mungu sana. Mtu ambaye ni delivered anakuwaga na wakati na Mungu. Tumeona Mariamu amekuwa na wakati na Mungu kwa sababu ni delivered. Wakati utakuwa delivered kabisa, wakati utakuwa delivered, wakati utakuwa delivered, utasema kama Daudi, nilifurahi waliponiambia twende kwa nyumba ya Mungu. Ilikuwa ni deliverance. Ukiwa deliverance, hautasukumwa kukuja mapema, hautasukumwa kutoa, hautasukumwa. Lakini kama hauko deliverance, hata ukiwa nayo hautapeana. Maandiko anasema kulikuwa na tajiri. Yesu anataka kumfanya deliverance, lakini yeye anakataa. Alienda kwa Yesu mwenyewe. Na hii topic nitakuja kuendelesha. Nitakuja kuendelesha. Tumeona Martha ni yeye ametafuta Yesu. Yule mzee tajiri alitafuta Yesu. Akamwambia nimefanya kila kitu, nataka sasa uniambie ni nini nafaa kufanya nikufuate. Yesu akamwambia nimeona umefanya mambo yote, lakini imebakia kitu moja, nataka uwe delivered. Aliambiwa enda uuze mali yako yote upatie maskini, alafu ufanye nini? Unifuate. Maandiko inasema uso wake ukakujamana immediately, akifida ũthiũ akirakara mũno. Wakati utasikia pastor amesema anataka pesa ya kujenga, ukujamane uso, we unajua direct you are not delivered. Lakini wakati utasikia pastor amesema na uko nayo, unajua account iko na 1 million. Maana mimi najua hapa kuna watu account zao ni vile mimi sinaga hiyo mambo ya kufuata. Mimi ni gumu sana usikie ati nimekupigia simu fanya hivi, hapana. Si ati sijuagi, ninajua. Ninajua. Kuna mtu niliombea hapa alikuja maskini, mtoto wake alikuwa amegongwa na gari akakufa. Ule mama alikuja akalilia Mungu sana hapa, akawa Asha hapa, lakini ni Asha si delivered, ni Asha hajafanyiwa deliverance. Mungu akaongea hapa na wale walikuwa ni washuhuda. Mungu akasema, wewe mama utakuja kupokea pesa mingi sana, millions of money. Kesi ilikuwa imeisha na imetupiliwa. Kulitokea tu wakili mmoja akasimama na hiyo kesi, akamwambia mimi nataka to sign agreement, nitakesi hii kesi na pesa yangu, nikishida ile pesa tutapata unipatie 20%. Na yeye akasema ni sawa wakili. Tukaomba, tukaomba. Kumaliza hiyo maneno, mama aliwekewa 14 million, 14 million kwa account. Wakili akachukua yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu kwa sababu kuna mapepo ilikuwa ndani yake, kitu ya kwanza aliambia bwana yake. Hiyo kitu inaniumizaga kwa sababu huyo mzee alikuwa hapa kama mzee Ben, alikuwa anaomba sana, alikuwa anaomba, alikuwa kijana kesha, alikuwa hapa, maana alikuwa ameona Mungu. Mama ya huyo kijana alikuwa hapa, wale wanajua hivyo wanajua. Ile pesa wakati iliwekwa, yule mama aliambia bwana yake, unajua nini, huyu mtoto si wako, ulinioa na yeye, kwa hivyo hakuna kitu yako. Mapepo ikaanza kufanya kazi, mapepo ikaanza. Akaambiwa sasa ile kesi juu kulikuwa kunahitajika kukimbia wapi kwenda wapi, process hiyo yote, huyu kijana bwana ya huyu alikuwa ametumia almost 100,000. Alipatiwa tu hiyo pesa. Alikuja hapa akaniambia, Pastor, huyu ndiye Mungu kweli? Pesa imeingia. Kwa nini imeingia? Imeharibu nyumba yako, imeharibu my future, imeharibu everything. Hii 100. Huyo kijana, uamini usiamini, hiyo 100 alienda nayo klabu, akakunywa akakunywa, na kutoka hapo akawa ni mrefu kupindukia mpaka leo hii ako hapa Sabasaba. Alikuwa anauza kuku kila mahali, supplier. Alikuwa amenunua pikipiki hapa tu, alienda na kabaiskeli tukaomba, akanunua pikipiki. Alikuwa ameendelea vizuri sana. Yule mama, Mungu alikuwa ameongea hapa akasema, hiyo pesa ikitoka utoe tithe ndio ikobolewe na damu. Failure that itakumaliza. Ndugu yake alienda akamwambia wachana na mambo ya mapasta, ni wakora. Wakafanya mambo yao, wakasaini pesa hivyo hivyo. Pesa walikula ikaisha, hata shilingi ya kununua hata soda ama nini sikuona.
Hiyo pesa ikiisha, ndugu yake alikufa, alikatwa kwanza mguu. Akakuja hapa yule dada kuniambia nifanye mshago, nikamwambia hiyo zifanyage, juu Mungu alikuwa amesema enda umwambie hata hiyo mguu ingine bado itaenda, hata mwili yote itaenda. Maana mimi nakumbuka kile Mungu alisema, na mimi sina pepo, lakini huyu ako na pepo. Leo hii naonaga huyo mama anapitaga hapa kama mwizi, ana hata shilingi. 14 million iliisha, 14 million. Hakuna kitu anaweza kuja aseme Mungu nikumbuke kwa sababu ya hii. Lakini wakati tulikuwa tunaomba, alikuwa analia machozi, alikuwa hard work, alikuwa mwalimu wa nursery, alikuwa analipwa 6000 every month, alikuwa faithful tithe nini. Lakini wakati mambo ilikuwa mzuri, mapepo ya kwao ikaamuka. Leo hii sijui ama naonaga usingizi ama onagi. Naongea kuhusu mapepo. Kuna watu ninajua walipata utajiri mwingi, lakini kwa sababu ya hiyo mapepo umesikia nikisema, ikawaharibu. Si Mungu atusaidie, si Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na Mungu ni wa rehema nyingi. Ule mzee Yesu alimwambia, mimi siwezi tembea na wewe kama hauko delivered, maana hautaona nguvu zangu, hautaona kitu yeyote kwangu. Ukitembea na Mungu kama hauko delivered, hakuna kitu utaona. Utaona ni hasara kufuata Mungu, utaona ni hasara. Yesu akamwambia, enda uuze mali yako, usiniletee, upatie maskini. Yesu alipitia bahari kwa sababu alijua akimwambia uuze ulete kwa madhabahu, huyu mtu ako mbali sana na wokovu. Huyu mtu ako mbali sana, hajakombolewa. Ameokoka lakini hajakombolewa. Alikuja mana uso na akakasirika, na kutoka hapo historia yake ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasikiaga kuna deni, kuna mtu anasikiaga kuna kazi inaendelea, anasikia kutoa hata kitu hana. Ule mtu unakuta ametoa mpaka kile hana. Utajua umekuwa deliverant wakati utaaminika na tithe, wakati umeaminika na tithe. Kuna mtu hapa sikumjua miaka mingi, sikumjua miaka mingi, na wacha nimtaje tu leo. Kuna huyu kijana anaitwa nani? Hebu simama. Huyu ako kwa pira, simama. Junior, namuitaga Junior. Huyo kijana keti, ameokoka juzi, ameokoka juzi hapa. Nilimjua miaka mingi, lakini nimemjua vizuri wakati ameokoka. Alikuwa anafanya hawking hii ya tusoda nini. Every day nilikuwa ninaona 30 bob, 40 bob every day. Naona 300, naona 30 bob, naona 60, naona 70. Anatuma tu ananiambia my tithe every day. Nikawa ninasumbuka sana, ni nani huyu? Simjui, hii jina ni mgeni. Siku moja nikaomba Mungu sana, nikaambia Mungu, ninataka kujua ni nani. Mungu akanionyesha ni yeye. Nililia siku ingine, sijui ni jana ama ni nini, siku ingine alienda kutoka 20, ako pale, umuulize, ako pale. Nikaona ameanza kutuma 70 every day. Nikaona ameanza kutoa 100. Alianza na 20, akakaa 20 kama mwezi mmoja hapo. Nikaona sasa ameanza kutuma 200. Siku nyingi anatumaga 200, 200 every day. Hiyo hata ninakuwaga asua bet.
Hata naweza kopa sukari mahali, maana ninajua. Juzi nimeona ametoka kwa refu ya 200, nikaona sasa anatuma 340. Hiyo inakuonyesha aje? Ule mtu amekuwa delivered. Sasa anaona Mungu, ameanza kuona faida ya Mungu. Uwezi ukamwambia, hata ukimwambia arudi kule alikuwa hawezi, kwa sababu ameona Mungu, ameona Mungu, ameona Mungu. Nimemtumia tu hivyo ndio uelewe kile ninasema. Yesu alimwambia, enda upeane mali yako kwa maskini unifuate. Yesu anataka watu wamekombolewa wamfuate, ndio ishara na miujiza ionekane. Maandiko inasema tukimfuata Yesu, ishara na miujiza itafanya nini? Itaonekana. Swali yangu leo, kuna ishara, kuna muujiza umeonekana? Kuna ishara umeonekana? Juzi nilifungua geti ya kwangu niingie, nikasikia tukulia machozi. Nikauliza ni mimi? Kwa sababu kuna mahali, kuna kasafari, kuna machozi. Tembea na Mungu umuone. Tembea na Mungu umuone. Tulikuwa na Pastor Nathan tukijenga hapa. Mimi kuna mambo inisubuagi, kazi ya Mungu inisubuagi. Sijui kama ilikuwa ni Wednesday ama ilikuwa ni siku gani. Kazi inaendelea. Per day tunatumia pesa mingi sana. Ya labor 6,000. Uongeze simiti, wanatumia simiti 3 kila siku. Per day uone ni pesa ngapi? 80,300 kitu kama hiyo per day. Hakuna pesa imetolewa, hakuna mafuno, hakuna nini. Juzi nikaambia Pastor Nathan, nataka tuamini Mungu hii kazi iendelee. Nikawa sijalipa, kuna mafundi wa nje wa hapa wanisubuagi, akina Burudi, akina Irogo wamekuwa hapa, akina vijana hawa hapa wanisubuagi, lakini wa nje hawajui kile ninaongea. Lugha ile watajua ni pesa. Nikawa niko hapa kwa ofisi, maana masaa ya kwenda imefika na wanataka niwalipe na sina pesa. Niliambia Pastor Nathan, sasa hapa ni Mungu akuje. Niliwaambia tunipatieni tu dakika moja. Nikachukua simu, nikaenda kwa M-Pesa, nikaambia Mungu niko kwa M-Pesa. Hapo tu tukiongea, niliona tu mtu ameniwekea ngiri 10. Sikuwa nimempigia, sikuwa nimemuitisha. Kwanza nikawalipa haraka haraka, maana ilikuja na agent, haikukuja kwa mtu. Sasa nikasema kama ni mtu amekosea, hiyo kesi tutakesi baadaye. Kwanza nifungue hao. Nikaambia Pastor Nathan, hii pesa imekuja, sijui ni ya nani, sijui ni nani, imetumwa direct. Nikawalipa, nikawaambia edeni. Kukaa tu ndio napigiwa simu, kuna kitu umeona pastor hii. Nikamuuliza, akaniambia nimesikia tu nitume. Mimi ndio nilikuwa namuuliza ni tithe ama ni ya kazi ya Mungu ama ni nini, nijue. Akaniambia mimi nimesikia nikutumie, wewe kama nikukula ukule, mimi sijui, mimi nimefanya yangu. Nikajua kweli huyu Mungu ako, huyu Mungu ako. Kuna ishara, kuna miujiza, kuna ishara, kuna miujiza. Wewe shida tu ukisikiliza watu vile wanasema huko nje, shida ukisikia mahubiri ya watu hawakusaidii, shida ukisikia. Na ndio maana miaka yote mimi hautasikia nikihubiri mtu hapa, nahubiri Yesu. Hata kama kuna mtu amehubiri na mimi, sauli yake. Kuna yule amenipiga, sauli yake. Kuna yule, hiyo sio kazi yangu. Maana mimi nataka, na mimi ninajua miaka inakuja, hata wewe hautanijua, hata wewe hautanijua.
Si useme amen kama mzee Kinyua. Miaka inakuja, miaka inakuja, utasikia na sio marigo, utakuwa unasikia nikisema Mungu ameniambia mwezi huu wote sioni watu. Unajaribu kusema ni bahasha, ninakuambia patia Julius, patia Julius, kwa sababu kuna level Mungu anatuinua, na hiyo level hata wewe nataka uinuliwe, uinuliwe level. Nyumba ya Mungu inataka 1 million, unapeana na unasema pastor, usinitaje. Kwanza ukisikia mtu amekuambia usinitaje, huyo mtu kuna mahali anaenda. Lakini ukisikia mtu anasema yani nimetoa ngiri 10 na pastor nitabui, you are not delivered. Kuna kapepo. Hiyo ni topic ya siku ingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Aya, ingia kwa mkoa wako, jitayarishe na sadaka na fungu la kumi. Jitayarishe na sadaka yako na fungu la kumi.